Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu na wafuatiliaji wa chaneli yetu inayoeleza kuhusu majini, wanga, wachawi, tiba na maajabu ya mitishamba. Kuwa sambamba nami mchambuaji wenu Mwalimu Bodi.
Nikuulize swali moja, Kinyamkela. Kinyamkela ni jini ambalo la kuundwa au tayari lilishaundwa, sema wataalamu walitumia?
Swala la Kinyamkela kujua kwamba ni jini wa namna gani, wa kutengenezwa watu wanamtumia ama la ameumbwa. Kinyamkela ni jini si wa kutengeneza. Ukisikia Kinyamkela ni jini mama wa majini, ana majina mengi sana, anabadilika badilika kutokana na kabila la watu na zile sehemu ambazo anazokwenda kuzimiliki. Sawa eh? Kinyamkela huyu akija huku bara tunamuita Kinyamkela, lakini akishuka kule pwani anabadilika jina, anakuwa Umu Subiani. Huyu atengenezwi, ameumbwa, ni jini kama majini wengine walivyoumbwa. Na huyu anakuwa na mume wake. Mume wake ni yule mwenye mbago. Akija huku bara tunamuita mwenye mbago, maanake mwenye msitu. Mbago maanake msitu, eh? Mkisikia mbago ni msitu, maana neno mbago. Kwa hiyo mwenye mbago, mwenye msitu wake ni jini anayemiliki msitu. Akishuka pwani kule anabadilika jina, anaitwa Kibwengo. Na hawa wanapoteza. Kinyamkela anampoteza mtu, mwenye mbago anampoteza mtu. Samahani, swali lako litakujua tu, lakini nakupa faida. Unaweza ukatembea msituni sana ukapotea kabisa. Unaweza ukasikia ubwabwa unanukia, ukasikia hapo kuna nyumba hivi na hivi, ama mafuta mazuri yananukia sehemu, ama unaweza ukasikia tunguli kabisa, lakini harufu ya ubwabwa hii. Kuna nyoka mmoja naye kule porini, naye ana desturi, akiama mdomo, basi unasikia kama harufu ya ubwabwa, ile shombo yake ile, kwamba anavutia wadudu pale, alafu anakula. Kwa hiyo ni kitu ambacho usipende kukifuata. Ukisikia harufu kama chakula kinapikwa, ubwabwa fulani hivi unanukia porini, usipende kufuata, ni hatari. Inawezekana ikawa kinyamkela ama inawezekana ikawa ni mdudu mkubwa, nyoka mkubwa. Iko hivyo. Lakini vile vile mwenye mbago pia anapoteza. Anaweza kupoteza msituni ukapotea, lakini kinyamkela akikupoteza utarudi, utarudi. Na ukirudi sana sana unarudi na uganga uliokuwa kamili. Lakini mwenye mbago anakupoteza na uganga upate. Yeye anapenda masiara, michezo, michezo. Anakupoteza, unapotea we mpaka umechoka, na unaweza kukaa msituni hata siku mbili siku tatu, baadaye anakuonyesha njia, kashakutia adabu, unarudi nyumbani. Na ukienda baharini vile vile anakuwekea moto kabisa, mawenge ya moto, anakuwekea. Mtu anavuta sigara we, mtu unamfuata, unamfuata, mwisho wa siku unapotea na unaweza ukapoteza hata maisha. Mwenye mbago anapenda michezo. Kinyamkela yeye sana huwa haui. Yeye anakupoteza kwa sababu ni jini wa kike. Anakupoteza, kisha kupoteza anakuja na nani? Anakurudisha tena. Unaweza kupoteza miezi mitatu, minne, sita, mwaka, miaka, lakini unaporudi unakuwa na mbiko yake, yani uganga wake, anakupa uganga. Huyu ni Kinyamkela. Hilo swali nimekujibu, lakini kuna habari nyingi hapa. Ukitaka kujua anavaaje, anakuaje Kinyamkela, ni yuko maumbile yake yakoje, hili ni darasa lingine ambalo tuliandaa, nitakuja kuambia ni Kinyamkela yakoje. Hata ukikutana njiani ujue yule ni Kinyamkela, kwa sababu sio kila unakutana njiani tu ni mtu. Na muda gani wanapatikana Vinyamkela? Wana muda wao maalum. Wanapatikana Vinyamkela. Sio kila muda tu wanaonekana, kuna mida maalum. Na huyu mwenye mbago ambaye ni Kibwengo naye ana muda wake maalum. Kwa mfano Jumatano tunaweza tukamuita Kibwengo. Nani akaja mwenye mbago? Akaja live tukaongea naye na anakuwa na vitu vyake, lakini huwa haitiwi nyumbani kama hapa. Unakwenda njia panda, Ukishafika njia panda unakuwa na sigara zote. Sigara, nikisema sigara za kuvuta mnazijua, za aina yote, sigara nyota, embasi, sigara sijui gozo, sijui ugoro, vyote vitu vyake vinakuwepo. Anaandaliwa na kuna ujuzi wake wa kumuita na ukamueleza zile shida zako. Lakini jini, nikwambie ni kweli, jini ukimuita ni mkali. Yaani tuambie ni kweli, tusifichane, jini ni mkali. Yaani mzozo mnazozana, ile kuambizana kwenyewe mnazozana. Yaani yeye anakuwa mkali na wewe sasa usirudi matawi chini, unakuwa mkali. Ndio unaweza akakusikiliza mkaelewana. Lakini sio eti amekuwa mkali wewe unaongea kitotototo, hawezi kukusikiliza. Kwa hiyo iko hivi. Kwa hiyo mwenye mbago Kinyamkela ni jini ambayo ameumbwa na Mungu. Ametoka katika familia ya majini kabisa. Naam.
Hapa nina swali lingine, lakini swali hili tunataka kujua kupata faida kwa sisi walimu waganga watibabu na wateja wetu. Tunajua kuwa ugonjwa, mtu akitupiwa ugonjwa, si ndio? Ni jini, na sisi tunatuma jini kwenda kupambana naye, si ndio mwalimu? Wakipambana, atakayeshinda basi mgonjwa anapona. Swala hili lipoje sasa, la swala zima la mtu anataka kwenda kumvuta mkewe au mpenzi wake, anatuma jini, si ndio? Na alafu sehemu moja ameweka mihadi, kama mke wangu akirudi nitafanya kitu fulani, au mpenzi wangu akirudi nitafanya kitu fulani. Alafu lile jambo likachelewa, akaenda sehemu nyingine kwenye mizimu, sehemu nyingine akatoa ahadi zile zile, alafu ule mzimu pia ukaenda ukafanya kazi. Sasa je, hapo akaja akafanikiwa, ni wapi akalipe ile sadaka? Au inakuwaje kule wanapambana wale majini kumshawishi kumrudisha ule mtu, au inakuwaje?
Kwanza kwa sisi wataalamu pamoja na hata wateja pia. Unajua majini wana kawaida moja, wanasema waaganao wanakutana. Yaani mtu mkiagana lazima mfanyeje? Mkutane. Ndo kauli mbiu yao ya majini. Waaganao wakutana, wasipokutana wanatafutana, na wanapoonana humalizana. Hiyo ndio kauli ya nini? Ya majini. Kwa hiyo wewe ukiweka ahadi katika mizimu hata 10, jambo lako ukaona limechelewa, ukaenda baadaye ukafanikiwa, hujui mzimu gani umekusaidia. Basi ile kujiami lazima upeleke kote ahadi yako, upeleke kote, la sivyo apatikane mtaalamu anayejua kwamba nilikwenda kuomba sehemu fulani jambo langu nikafanikiwa, na sehemu fulani sehemu fulani. Sasa sijui mzimu gani umenisaidia. Kwa hiyo ataangalia, atajua mzimu fulani umekusaidia, utakwenda kupeleka ahadi na wala matatizo patakuwa hakuna, kwa sababu mizimu naye inaweza kukataa maombi yako vile vile ukaomba, lakini baadaye inaweza kukubali. Vyote vinawezekana. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu kutuma jini, mtu kalogwa, katupiwa mdudu, unataka kumuopoa, na wewe lazima utaalamu wako utume jini wako aende akapambane na yule, sana sana ule ugonjwa kuwatoa majini kichwani. Iko hivi, mgonjwa amelogwa, labda ametiwa kichaa. Yule sio kichaa, lakini yule jini ndio anamsababisha wewe muone yule nini?
Cha
Kichaa. Kwa hiyo nyinyi mnasema huyu ni kichaa, ni kichaa, ni kichaa, kumbe ni yule jini yule ana nani?
jini.
Anamuongoza. Yaani anamuendesha. Kwa sababu jini kwa binadamu anafanya kama kipando. Kama unavyoendesha gari unapotaka nikate kona hapa, niingie kwenye msingi, nisiingie kwenye msingi, niingie misituni, nisiingie misituni. Na jini kwa binadamu ni hivyo hivyo. Kila anachojisikia yeye kukifanya ndicho wewe anakuelekeza unafanya, kwa sababu yeye anakulazimisha. Amekuwa ameteka nafsi yako, ameteka akili yako pale anakuongoza. Wewe unafanya vitu pasi na kufanyaje? Na kujielewa. Sawa? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ile jini yuko kichwani kila muda, ndio maana mtu akapanda jini akasema nina njaa, anaweza akala kilo 10 za unga. Yuko rafiki yangu mmoja, nikupe story fupi tu. Yeye ana jini kichwani, lakini shida yake moja, anapopanda jini anataka ale chumvi, basi ula kilo 2 ya chumvi.
Kilo 2 chumvi anakula anatafuna. Lakini vile vile jini wake akipanda, yeye anaweza kuchukua makaa ya moto jikoni akawa anatafuna yule jini. Lakini wewe ukati ya mkono unaungua, mwenzako haungui. Lakini akitoka ile jini mwambie kula chumvi hawezi. Tia kamata kala moto hawezi, kwa sababu pale anaonania anautawala nani? Yule jini. Sasa inatakiwa uwe na jini wako mkubwa kuweza kumtibu yule mgonjwa wako ambao unamwona huyu ni kichaa ama amekuwa mdudu aina yote, kama anamuguza kitandani anafanyaje. Kwa wale wanatumia majini, lazima utume jini wako, na jini wako unamtuma jini gani? Sio kutengeneza, ni jini wa kichwani, kwamba ule ufalme wako unaongea nao wa mizimu yako iende ikatoe yule alikuwa pale, mfukuze ili mgonjwa wako apone. Na kama wako ana nguvu, ni kweli utaondoka wewe, ama ule ugonjwa utakurudia wewe. Lakini waganga wengi wanakuwa wanashinda kwa sababu unapotuma mdudu wako, yule mtu mloga katuma mdudu mmoja, lakini yule mloga, wewe mganga ukishakuwa nayo kichwani, yani wewe kwamba unatuma yule anakwenda na wafuasi wake, waendi peke yake, anakuwa na wafuasi wake, wanakwenda wanaenda majini karibu 10 kwenda kupambana na yule. Akishapaka yule anamtoa, mgonjwa kwa salama. Hilo la kwanza. Lakini ni washauri kwa wale watabibu wenzangu, ni vizuri jini ukamtoa kwa kutumia mitishamba. Jini ana dawa zake maalum, madawa yake maalum, kwamba mgonjwa wako ukamtengenezea jini yule anaondoka, na wewe mganga unakuwa usalama, na yule mgonjwa anakuwa yuko salama. Lakini swala la kuvuta mtu, kama mtu amekutoroka, maana ulizungumza kirefu zaidi, la kumvuta mtu, kumvuta mtu kuna uganga wake wa kumvuta mtu. Huko uganga kutumia majini, mahudami kwa upande wa kitabu, lakini kwa upande wa miti vile vile kwa uganga kutumia miti shamba, mavumba yakachomwa, mtu akarudi. Kwenye kitabu kuna mayai, kuna mishumaa, kuna kibatari, kuna tarasimu za kutungika, viko vitu vingi tu vinafanyika. Lakini vile vile katika upande wa miti shamba kuna mavumba ya kuchoma, kuna ule kutumia chungu, kumuita kutumia chungu. Hii nayo ni kali sana. Inafanya kazi kwa haraka, ila hatupendagi kwa sababu mtu anapokuja anakuwa kali majununi. Anakuwa mfano kama mtu kachanganyikiwa. Anakuja kwa kutumia chungu, iko kwa kutumia miti tu ya kawaida ya mvuto. Kuna miti maalum na vile vile kuna kibatari pia kinatumika kwa upande wa miti. Lakini wengi wanafeli kwa sababu vibatari wanatumia ile mradi tu. Kibatari hajui utaratibu wake ukoje, kunaingia utambi gani hajui. Utambi unaingia mle sio utambi tu. Utambi unaingia mle inaingia kitambaa cha sanda kile ambacho marehemu kafa, imenunuliwa sanda, amezikwa, kipande kimebakia, ndio unaandika jina, unachukua kipande unaandika jina lake, ndio unafanya utambi. Alafu unaitia kwenye kibatari na kuna mavumba yake unaweka mle ndani, ama tunguli zake unaweka mle, ziko tunguli za ndele za mvuto. Unaweza ukaweka mle ukachoma, kweli jua alicho mtu anakuja. Hata kama mligombana, mtu anapiga simu. Nadhani nimeeleweka. Kwa kusema haya niseme tutaona.